Basi na mbona hawajafunga gate? Ai, hebu ongoza, uliambiwa ni nyumba gani?
Nyumba hadi najua ni gani. Twendeni nikawaoneshe. Nyumba niko sure sure sure.
Ni gani ulionyeshwa?
Ni hii nyumba.
Ni hii?
Eh, hadi ndio hizi viatu zake hapa nje.
Eh?
Eh, ndio hizi viatu hapa nje.
Hello guys, welcome back. Let me say welcome back. And tumeweza kuendea simu, you can see niko na simu. Tumeweza kuenda tukafika kwa nyumba, tukachukua simu, nikamwambia si anabemba, I'm the one. Ni mimi nachukua yani simu niko nayo sasa. Hebu tuweze kusanitize. Amesema tu lazima tukitoka hapa juu amejua ukweli ya kenye kilikuwa kinatuma akuje huku kwa huyo mama. So pia yeye anataka kujua kama venye anasema anampenda, kama ni ukweli anampenda. So hebu tuweze kusanitize. Na mbona by the way umeamua tu sanitize simu ya bwanako?
Juu nimeona like situations siku hizi ni mingi ni maongo sana.
Bibi yako I mean.
So nataka clean life.
Hebu kujeni hivi.
Na since due to clean life, nataka tu
Unaweza angalia face camera.
oja clean life, nataka tu like if mtoto ni wangu kabisa, mi hizo drama zote hizo nini naacha. Na sasa mi nitakuwa tu family man, nitakaa tu kwa familia yangu, nitaitunza kila kitu. Naona?
Hebu simu nikae hapa hivi. I think ni hivyo. Tuko sawa sasa?
Sasa mi nikikuta ni mimi peke yangu niko na mtoto ni wangu, mi hizo drama zote zinaisha na inakuwa tu ni mimi na yeye tu kabisa.
Sasa mtaishi pamoja ukipata.
Nikipata ni wangu, tutaishi tu kabisa. Na yeye achange, nipate ni wangu na hizo change zake, hizo story zote.
Hata kama yeye tuseme maybe tupate, umesema tukipata hana makosa ni wako.
Ni wangu. Nikipata mtoto ni wangu.
Na ukipata akiwa na makosa kidogo si unamsamehea? Juu yeye pia yeye amekusamehea huku kwa mama.
Iendagi hivyo. Iendagi hivyo, iendagi hivyo. Unajua unaona hata kwa Biblia maboys wanaitwa Father Abraham. So that means unaweza pata bibi wengi. Lakini hakuna penye bibi kwa anaambiwa unaweza pata mabwana wengi. So kama mtoto nini, utapelekea baba ya mtoto. Simple tu hivyo.
Ni sawa basi.
Juu siwezi lelea nini kijana mwingine ya mtoto.
Ni sawa. So nifungulie tuweze kuona. So guys, tuanze na inbox. Sauti inapotea guys. Tuanze na inbox. Tuweze kuona kama kuna umesave aje babe wako?
Nimemsave babe. Eh, hiyo ndio jina nimeandika.
Babe. Umechat naye latest ni inbox. Hebu nione. Yeah, mlikuwa mmechat. And ndio ya kwanza I think mlikuwa mmechat leo. Na mbona ukaniambia kuchukuli simu na hataki kureply message zako?
Hakuwa anachukua na hakuwa anarip.
Ama hii si namba yako?
Hiyo ni yangu,
Ni yako?
Hakuwa anarudisha text. Leo hadi ndio peke yake, leo peke ndio amerudisha text yangu juu kushinda nikimsumbua.
So naona mlikuwa mna chat. Hebu nione kama ni
Hata ungeangalia zetu ama ungeangalia tu zao wengine.
kwani unamshuku ako na wengine? Sio vitu enda step by step bro.
Haya.
Unajua unaweza mwekea na maybe ako clear. Mbona unamshuku by the way?
Si ni kuona tu unaangalia unakaa unaangalia.
Ama ni juu ya hivyo ulikuwa unasema mambo na mtoto?
Mtoto akai mtu, anikai mimi.
Si anaweza jikaa.
Aje.
Si anajikaa.
Babe, lakini si mtoto ni mdogo, bado hajachukua sura kabisa. Si bado mtoto ni mdogo, mtoto wa miezi 7.
Mtu anaanza kuona mapua ama macho. Hakuna kitu na hadi kara mtu anaanza
Mtoto wa miezi 7 ushaanza kuteta huku sijui kukai sijui ni si kwanza uogojea grow.
Acha tu confirm kama ni wetu.
So unaona yes mlikuwa mnaongelea bona ati bona uniotaki kuniongeleshea bona alafu unani blue tick. Okay. Message zenu. So hebu tuteremke hapo kiasi, naona sis anakuambia wewe na wewe si umuondokee, lakini nakuambia umuondokee, lakini wewe usikiangi. Akakwambia sasa nifanye aje na niko na mtoto mdogo. Akakwambia sasa wewe si mtu anajitafutianga. Ni mrs wako huyo. So message za kawaida zimeishia hapo juu, hizi zingine ni WhatsApp.
Sasa ungeenda kwa masizi, ungeenda kwa majamaa kina Brayo.
Hapa hakuna message zingine. Si hebu Brayo kweli ni nani kwako wewe?
Huyu anashinda, huyu ni mtu mwenye tunaendanga makaa kwake, sijui anashinda akisema Brown na bado ni rafiki yake.
Hebu angalia huyo msanii. Huyo msanii sijui kwa nini simuona vizuri.
Ni msanii? Hebu tuende WhatsApp juu message za inbox zimeishia hapo. Hebu tuende WhatsApp. Naona umepiniwa hapa babe, ama si wewe? Hebu tuone.
Hebu angalia profile juu sasa hawa siku hizi wamekuwa na mabezi wengi.
Si profile yako ama si wewe?
Ni mimi huyo.
Sawa, hiyo sitaingia yako. So guys, tuko hapa chini naona Brian mwenye ana shida hapa akitajwa. Let me see. So Brian ni nani? Umechat na yeye, nimeona mchat na before tuingie jiongee. Brian ni nani kwako?
Brian ni rafiki yetu, pia ni rafiki ya huyu. Yeah.
So mko marafiki.
Ni rafiki yetu.
Kwa hivyo nikiingia kwa message nitapata ni urafiki tu mnaongea.
Ni urafiki peke yake, hakuna kitu kingine inaendelea.
Unajua kuna siku nilipata M-Pesa, nikaona nikaa ni yeye alimtumia tu. Sasa sijui alimtumia pesa za nini.
Saa wewe usipotuma pesa unangoja nifanye nini? Si pia yako hapa ananitumia pesa, ama unataka aje?
Sawa. Kwa hivyo una cheat.
Si wewe tu ulikuwa unatumia.
Si cheat, hapana. Ilibidi nimekopa pesa ndio nipate pesa za Pampers ya huo mtoto na chakula yetu bado. Yeah.
So guys, hebu tuingie kwa
Angalia maybe hata alikuwa anashughulikia mtoto wake.
hi tu. Ati mbona umeninyamazia hivyo? Akamwambia ni venye nilikuwa busy but niko poa. Akakwambia na babe si unapenda kuni tafutia tu makosa tuna maana.
Ndio unaitana babe. Unaitana hadi babe.
Akamwambia sasa tena ni nini? Na mtoi anaendelea aje? Ukamwambia mtoi ako poa lakini hakuwa na feel vizuri.
Kwani kuita mtu babe ni vibaya?
Nasema ni beshte yetu sisi wawili.
Si ndio, si ni beshte, kwani nothing more.
Ati na babe ulisema hutawahi rudi kwangu, ukasema ukaanishe na huyo. Sasa mbona ukamwekelea mtoto ni wake? He? Unajua sasa mimi mahali imefikia nitakuja, hebu ngoja, mahali imefikia mimi nitakuja kuharibu hiyo ndoa yenu juu mimi nahitaji kukaanisha na mtoto wangu juu mimi najua huyo mtoto ni wangu.
Sasa umeona? Ngoja ngoja ngoja.
Pia wewe unajua. Akamwambia sasa wewe na wewe ni nini nakusumbuanga? Si nakuambianga wewe utafute wako, mimi sikutakangi. Mimi mwenye huwa nataka ni huyu mwenye niko na yeye. Na ukamwambia sasa about mtoto wangu, alafu ukamwambia wewe jitafutie wako na huko wachana mwenye niko na yeye. Mbona mdiscuss about mtoto si wa huyo?
Explain.
Mtoto ni wa huyu, mtoto si wa mtu mwingine. Ni just it was a topic, hakuna kitu ingine.
Kuna mahali topic, kuna mahali tu mliandika hapo topic mtoto ni wako.
Wewe sasa nikuulize, wewe ulikuwa usha
Yeye akakaa tu hivi akaamuka amuke akasema mtoto ni wake.
wewe nikuulize, wewe ukishinda huku kwa huyu mama, ulikuwa una expect nani anapewa mtoto chakula, mama anambaia Pampers?
Si kumaanisha basi babake ndiye alikuwa anamtegemea. Na ndio ni maana nilikuwa naangalia hivi naona huyu msanii tu
Si babake.
Unajua alikuwa karibu kukuja kuharibu, alikuwa kuja haribu ndoa yenu.
tufanani na yeye. Si ati alikuwa aliharibu wakati alinipatia mimba. Si alimpatia, si mtoto ni wake, si tumeona hapo mtoto ni wake.
Wewe nikuulize, juu ulikuwa ukienda kwa huyu mama ulikuwa unaendea nini? Ulikuwa umekosa ndio uende huko?
Nikuulize mama tulienda kwake lini?
Sijui unashindanga huko. Hata kushinda wewe pia mwenyewe unafaa ujue.
Nianza lini? So unaona kutoka tu ukuwe na mimba na hiyo nini yote, nilikuwa naenda kwa mama.
Haukuwa hadi unakaa kwa nyumba.
Uongo, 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 uongo. Hapo kwanza mapenzi ilikuwa imeshika nini nini ukapata. Na kama mimi nilikuwa naenda, mbona nikakuchukua nikijua uko na mimba?
Sijui mimba ulikuwa unajua ni yako. Wewe ndio ulikuwa unajua mimba ni yako.
Oh, nilikuwa najua. Nilikuwa najiambia.
Wewe ulikuwa unajiambia ni yako. Mimba ni yako, mtoto ni wako.
So ni ya nani?
Unashinda ukiteta nini?
Hadi anakuuliza babe, mbona siku hizi ulininyima na kuitanga kwangu unanianza kunipe excuse nyingi ati uko busy mara sijui uko wapi.
Ai.
Yaani kwa hivyo ulikuwa unaenda unadinywa alafu unarudi huku.
Sasa nikuulize, mtu akienda wewe utafanya nini? Unataka kushughulikia. Pia wewe unatembea unaenda kutafuta wa kukushughulikia. That is the thing.
Sasa niulize swali, mtoto ni wa nani?
Mtoto si wako.
Oh, so sasa umeadmit si wangu.
Mtoto si wako. Mtoto ako na babake.
Sasa kwa nini ulikuwa unashinda hapo ukipiga makelele yetu
Oh, ako na babake.
Mtoto ako na
mapesa sijui nini?
Shika simu basi.
babake.
So usha admit.
Nisha admit mtoto ako na babake. Unataka aje? Is anything kuongelelea mtoto ako na babake?
Sasa basi nini tunaongelelea?
Juu nilikuwa nataka urudi. Juu wewe ndio unapenda.
Kuna kitu
Mimi sipendi huyo mtu mwingine. Wewe ndio unataka urudi.
angalia huyu, na wapi ulisikia watu wanaanza wani?
By the way, mbona ulimwambia? By the way, kuna mahali umesikia mahali amemwambia mimi sikupendangi, akamwambia atafute mtoto wake. That means kwako kuna feelings za yaani anakupenda, lakini kenye kilikuja kikaumana ni pahali alikuja kuzaa mtoto na
Sasa niulize swali, si mimi nilikuwa. Hiyo nguvu sikuwa nayo?
Ulikuwa nayo but sijui kama ulikuwa nayo, ni nyinyi mnajuana.
Nilikuwa nayo.
Ulikuwa nayo.
Lakini ukaona mimi sifai kupea mtoto, uende upatiwe na yeye.
Sasa wewe kama ulikuwa na mama, ulikuwa unataka nifanye nini? Pia mimi natafuta another way.
By then sikuwa na mtu, by then sikuwa, wacha kujitetea vitu hazi make sense. By then sikuwa na mtu, nilikuwa tu na wewe. Hii story zote zilikuja wakati nilianza kuona ai, huyu mtoto hata venye anakula sikuwa nakula nikiwa mdogo hivyo.
Najua na nini?
Mtoto anashinda tu hapo hivi tu anakula.
Ulikuwa unajijua ukiwa mdogo venye ulikuwa unakula, sikuwa ulikuwa unajijua ukiwa na miezi 6.
Mama wangu alikuwa ananiexplainia.
Ah, hiyo ni kuexplain, lakini ulikuwa unajijua.
Kwa ananiambia mtoto tu ni mweusi tu kwa huyo jamaa. Wewe ni chocolate, mimi ni chocolate.
Ajua ni mweupe. Ah, nikuulize wewe ni mweupe.
Huyo mtoto tu ni maka. Wewe hata uoni
Mtoto ni wangu, akuwa makaa si makaa ni wangu.
ni wako. Hapo pa wako ni wako.
Na kona baba yake. Mm.
Lakini pa baba si mimi. Na mimi sasa silei huyo mtoto tena.
Umeamua utalea mtoto?
Si ati kasi nimeamua. Nalea mtoto, nalelea mtu mwingine mtoto aje.
Si mimi nakutaka turudiane.
Wewe chukua virago ati murudiane na nani?
Turudiane. Si tulee mtoto si na wewe, kuna nini mwingine naona nikiongea na wewe?
Unajua kunaendaga hivi. Kuna kitu yako huko hivi kwangu?
Kuna mingi. Kwanza hizo vitu ni mimi nimebuy. Usinikumbushe hivyo.
Dubai na nini?
Hizo vitu ni mimi nimebuy zile most of them.
Dubai na nini? Dubai na nini?
Si pesa zenye nilikuwa natumiwa.
Na nani?
Si baba mtoto.
Hata tusi nini? Si umesema vitu ni zako.
Eh.
So utaenda tu ukae tu huko. Mimi nitajitafutia tu mahali, nitaenda tu nikae. Nianze from zero.
Utarudi kwa mama wako.
Ah, achana huyo. Wewe uone huyo na yeye sijui amepata mimba akiwa 60. Wewe tutasaidiana aje na yeye?
Sasa by the way utalea huyo mtoto.
Eh.
Nani? Mtoto mgani?
Si huyo mwenye anazaliwa.
Ah, huyo ni tumbo imefura, anasema amekona mimba. Huyo ana mimba.
Tumbo imefura wapi? Na ni wewe ulimweka mimba.
Huyo ana mimba. Au ni atabike.
Si anasema lakini 60 apate mimba.
Mi sasa kaa huyu hata nimeanza kuona ni kasi na hizo nguvu.
Hadi ni una nguvu za kiume. Shinda hapo ukisema sijui nini, hauna nguvu za kiume.
Maybe hata sina. Maybe hata sina. Sasa kaa ulienda ukapewa mwingine.
Hauna. Ni nguvu za kiume hauna, si ati ni kitu kingine.
Ah, sasa sasa tu nini hivyo.
Hauna nguvu za kiume. Tafuta nini mtu akupea advice venye utapata nguvu za kiume, hata kushinda ukisumbua watu huku.
Hata hiyo story imeisha hivyo, acha tu nikae bila hizo vitu. Kumbe hata niko too safe. Kumbe naweza enda tu nikipeana kila mahali.
You are safe with what? Ndio ukipeana, lakini kumbuka una nguvu za kiume.
Haina shida, haina shida, haina shida. Lakini the best thing ni nimejua mtoto si wangu. Na yeye ni kunishindilia tu. Sasa mbona ulikuwa unashindilia hapo?
He, mi lazima ningeharibu, acha nikuambie. Singekuacha na amani.
Ndio nini?
For me singekuacha na amani.
Kwa nini?
Au unaenda huko uko na amani huko.
You are gaining what? Ulikuwa na gain nini?
Nimegain kenye nilikuwa nataka, sikuharibu ndo hiyo ni relationship yako nimeshaharibu.
Nini? Na sasa ukiwa umekaa hivi, huyo msanii maybe naye hakuwa alipata the love of his life. Utaenda wapi?
Anistui.
Mbona by the way ulinitafuta ukijua uko na makosa pia wewe?
Ah, even though nilikuwa nataka kuharibu huyu mtu.
Wewe ni amejaza makosa.
Lazima ningemharibia. Juu alianza madharau. Tulikuwa tumekaa vizuri na akaanza, oh, mtoto si wangu.
Mhm.
Oh, mtoto sijui anakaaje. Kuanzia hapo akaanza kuchange.
Na si umeona si nilikuwa right.
Sasa unaona?
Si nilikuwa right.
Nikaamua lazima niharibu. Singemwacha hivyo akae na amani, mimi nikiteseka huko nje.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ukinitafuta ulikuwa unajua kenye unafanya.
Ah, sikuwa najua, sikuwa
Hakuwa anajua itajulikana. Yeye alikuwa anadhani tu itakuwa side yangu. Ulikuwa unajua pa side yako? Hakuwa anajua. Sasa side yake imepatikana pia. Sasa iko tu hivyo. Ah, mimi mtoto mimi silei. Hiyo tu jua tu. Wewe enda mchukue tu no bra wako.
hadi sijakwambia ule, sitaki unilelee mtoto. Babake ako na pesa, anaweza mlea.
Gani?
Ako na pesa.
Makaa, uza makaa hapo hivi.
Si better yeye anauza makaa kuliko wewe mwenyewe ushinde kuna mama wa miaka 60 hadi waibiki.
Wewe unajua venye wanatobokaga kwanza.
Anatoboka ni si better wewe mwenyewe anapiga haso yake ana sweat juu ya jasho yake.
Wewe hata nataka tu nimdanganyire tu hapo nimwambie nini usikie amenitobokea 30,000 hapo hivi.
30,000 na hakuna kitu, kazi tu ni kumkula hadi waibiki kukula mama mzee wa rika ya mamako.
Brayo na hapo ni mwishi kule. Na by the way niulize sasa hata makaa mnauza wapi na huku ni Nairobi?
Si watu wenye wanabai.
Tumia gas. Utarudi tu ushago saa hizi tuanze kulima.
Mimi nirudi ushago mimi. Hebu niangalie, mimi nirudi ushago mimi, ukiniangalia ulinitoa ushago. Tukipatana tulipatana wapi?
Ndio maana wasichana wa Nairobi ni problem.
And then what?
Ah, ni problem, problem, problem.
Wewe unafaa urudi ushago kwanza. Kwanza ukuchanuke kwanza, juu bado uko na kaujinga fulani bado. Kwanza rudi ushago.
Kakupelewa dem mimba analea.
Kakupelewa dem mimba, kakukana mama unaambia ako na mtoto na ni mtu wa miaka 60. Au waibiki?
Wewe ni werevu yako. Wewe unaona ni kama mtoto utamwambia aje?
Kuhusu nini?
Juu hii kitu mtoto maybe one time atakuja kuona, si ndivyo? Utamwambia nini?
Haina shida, lakini sasa sitakosa kitu ya kumwambia.
Unajua si mjinga, hata ku illiterate. By the time anafika huko 20 years, utakuwa unamwambia nini?
Haina shida. Haina shida, sitakosa kitu ya kumwambia as long as ako na baba yake, what else?
Haya.
Kuliko kulelewa na baba mwenye si wake.
Na sasa baba si yake ulikuwa unakaa naye wa nini? Wakati ulikuwa una gain nini?
Si tu nikae na huko nikufurahia, tu najifurahisha.
Na nini? Sasa nilikuwa kufurahisha na nini? Na sikuwa nakaa na wewe.
Sikukutesa. Huko unakaa na mimi. Sasa uko unakaa, sasa unasema huko unakaa na mimi juu unajua ushapatikana, sijui hiyo nini, sawa basi.
Ah, sawa, mimi hata nimeona sasa imeisha tu hivyo juu mimi sina kitu kingine ya kusema.
Mhm.
So si umeona hata yeye.
Mhm.
So mimi nimeona kumbe I was born alone.
Mhm.
So nitakuwa tu alone tu.
Mhm.
Itabaki tu ikuwe tu hivyo.
Umeenda.
Mimi nimemaliza tu hiyo story tu hivyo tu.
Mhm. Sawa basi. So,
Sasa itabidi tu nini hivi.
Lakini mimi sitikia niache hivyo kwanza. Uniachi hivyo, nimesema uniachi hivyo.
Kwa nini?
Wewe tumekaa na wewe mara ngapi?
Mara ngapi?
Ulikuwa unanikula, hiyo kunikula bado ni kukaa na wewe, au uniachi hivyo.
Si tulikuwa tuna share.
You are sharing what with whom?
Abrayo, kwani mtoto ulipata aje?
We.
Mlienda tu mkaguzana hivi ikapata.
Before tukae na Brayo, before tupatane na Brayo ama nini ndio nikuje nikae na wewe.
Hizo text tumesoma hapo, si wameongelea kuhusu kukulana tena juzi.
Mm.
Mlikuwa mnakulana nini?
He, silikuwa tunakulana juu huku hapo karibu.
Na sasa nini unashinda ukiniambia hapa hivi sijui nini nini? Sasa kama mwili yako ni ya shareholder ni kugawia kila mtu, we do what?
Wa?
Si wacha mwenye anagawia anachukua. Sasa mimi niligawia nikachukua. So story imemaliza. Ukisikia uko na any other thing to say, ni andika message ama enda kwa polisi.
Siandiki message na siendi kwa polisi. Mimi nilipe kunitumia.
Na kutumia nani ametumia mwingine?
Wewe ulikuwa unanitumia, nilipe my brother.
Sasa in fact mtoto ako na 7 months, ni hivyo?
Pay me oh.
Mm.
Naye mgharamikia. Si ngoja mpatie K before ni.
Hey, hadi una adabu kusema uko unamgharamikia na mtoto.
Si ulisikia alisema nilikuwa nampatia K per day.
Wewe nikuulize swali. Wewe unajua huyo mtoto
Aenda kuku, ana ndio maana mko anaenda kukunywa, hata maybe ni mimi nilikuwa nalea hiyo familia yako wewe na huyo Brayo.
ulikuwa umesikia hawezi ajiwezi nilikuwa namlea.
Ah, kwa anajiweza, kwa na usiniguze na kulipa nini?
Ako na pesa, kwanza nilipe. Nilipe. Hata kushinda ukiniambia nilipe.
Na kulipa nini?
Kukaa na mimi na kuniwestia time.
Ah, nikaa na wewe. Wewe uone hata siku anakaa na wewe.
We, kuniwestia time.
Nilikuwa naenda kwa mama si nikiwa nakaa na wewe.
Nilipe tumalizane, we you go your way, I go my way. Nilipe.
Nini?
He, si kuniwestia time.
Ah, kwa hata wewe ulikuwa unasikia vizuri?
Ah, sikuwa kufanya nini?
Na sasa basi nakulipa aje kama ulikuwa unasikia vizuri? Si uko tu sawa basi.
Unanilipa kukaa na mimi kushinda hapo ukiwa umeniwestia time ukikuja kwa umamazi wako.
Sasa ulikuwa unajiwestia time pia. The time was really shared.
Wa?
Time ilikuwa shared.
So umesema unilipe.
Ah, ah. Nini? Nini?
Sikukaa na mimi na kuniwestia time, wasting my time.
Nini nalipa nini? In fact hata unafaa kunirudishia pesa za kulea hiyo kitoto hadi ya saizi.
Kuniwestia na bado mimi nikurudishia pesa.
Hizo mapa nini?
Ayu, mimi nikurudishia pesa mimi.
Na sasa kama huwezi rudisha mimi una expect mimi nikurudishie.
Mimi siwezi kurudishia pesa sasa nikwambie ukweli.
Nikurudishie kwa
Nakurudishia pesa gani? 50 bob.
T50 bob.
50 bob.
Kiza piga hesabu ya pesa yenye nimekutumia.
Alisema alikuwa anatuma how much?
50.
Ilikuwa hiyo moja, ilikuwa tu hiyo siku moja.
And then hiyo siku moja.
Hizo siku zingine before hizo stuff zote zianze, ilikuwa
Hizo miezi zingine
Mm.
namtumia yake hii pade.
hadi hiyo pesa ilikuwa yako kwanza, ilikuwa ya kupewa na huyu mama. Sasa kushinda hapo ilikuwa inanifikia.
Haina shida. Ilikuwa inakufikia. Ilikuwa inakufikia na nini nini? Ilikuwa inakufikia.
Ilikuwa inanifikia.
Ah, sasa hiyo story tumemaliza. Mimi hiyo shughuli zenye uko nazo mingi mingi. Hiyo imeisha hivyo.
Sasa unaniachanisha hanging.
Ni si ati nakuachanisha hanging.
Even you have the guts za kuniachanisha tu hivyo nikiwa hanging.
So umesema sijui ati nyumba umenunua, sijui nini.
Vyombo ni mimi nimebeba hapa, kuna kitu yako.
Gani?
Kitu yako tu ni nguo.
Za kupikia, vyombo za kupikia.
Hadi nguo zile mingi za hapo ni zangu, ni mimi nimekubaia na pesa zangu.
Wewe ndio uchukue. Wewe ndio uchukue, jibambe nazo.
Hadi hizo naenda kuchoma.
Enda tu uchome, hata enda uchome nyumba yote.
Siwezi hadi ipeleka anyway. Ama ukujia nikupatie tu vangi uende ukateke watu nazo huko nje.
Wewe enda hata uchome hata nyumba yote. Wewe tu ukae na huyo Brayo. Niambie hii huku Nairobi mtauza makaa muuzie nani?
Tutauza, watu wanabai.
Haya. Wewe mwenyewe unatumia makaa kupikia?
Sijui kujua.
Sasa
Si ulikuwa tunakaa na hiyo ni swali ya kuuliza, unatumia makaa.
na sasa mbona unasema sijui Brayo sijui makaa nini?
Acha auze makaa, inampea pesa.
Ah, mtakula shida vibaya sana. Shauri yenu. Hii sasa hata usinifuate tena.
Ni sawa basi. Wewe sasa utaenda wapi?
Mimi nitaenda tu home.
Mm.
Yeah.
Mm. Home kwako ama kwenu ushago?
Kwangu.
Oh. So guys, hebu tuweze mimi niishie hapa. Hata wameniacha. So bye bye guys. Mcomment hapo chini mniambie venye mnafikiria ama venye tunaweza wasaidia wote wawili, juu wote wawili wako na mashida. Juu hakuna hakuwa huyu kijana alikuwa amekosea, tumempata, hata nyinyi mmeona. And then dem tumkampata, kuna mahali wanaogelea mtoto si wa huu kijana. And guys, mkiangalia walikuwa wafanye maybe waongelee hii kitu, hata kama si leo, warudiane waanze mapya, 'cause kila mtu alikuwa na makosa, but sijui hiyo ni idea yangu, but sijui nyinyi mnafikiriaje. So comment down there mniambie venye tutafanya tuweze kuwasaidiana hapa na pale, si ndio? So stay tuned guys, tupatane kwa next video, next episode. Remember to subscribe, like, share and comment. If you're new here, uko karibu sana na kupenda yako. Mwah.